Mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Unajua ndivyo Mungu ambavyo anakufanyia na wewe pia hata kama umekaa huko. Yaani hutavuka mwaka na mizigo. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba utavuka mwaka na mizigo, namaanisha vile ambavyo unapokea na unaamini ndivyo ambavyo Mungu anakufanyia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Okay, sasa muda wetu ni tunakimbizana na muda kidogo, tunataka ili tu manage muda pale mwishoni tuwe na somo ambalo ile somo litatupelekea ule muda unapoingia saa 6 usiku kuingia saa 6 dakika 1, ile somo lio limetuongoza. Tungetamani kuhoji hizi roho na nini, lakini muda hatuna, na watu wengi ambao tumewapoint wanatakiwa wafunguliwe. Amen. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba ziteketee tu zing'oke, si ndio? Si ndio mtu wa Mungu? Ya, lakini pia nani anaweza kutusaidia maiki ile alafu tuka Masinsia, shika hiyo maiki. Hey!
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Okay. Nini ambacho tumefanya kwenye maisha yake?
Toka!
Jina la Yesu Kristo. Nini ambacho tumefanya kwenye maisha yake? Huyu ni mwalimu na anafundisha kule Kibondo, naamini Kigoma. Yamkini kitu ambacho Mungu anafungua nacho kiko kwangu na kwako. Mungu anapong'oa hilo hapa, anang'oa huko pia katika jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Okay. Huyu nani wenu? Ni nani wenu? Ni nani wenu? Ni nani wenu? Bwana Yesu, lile joka ambalo linakula watoto, lile joka ambalo linakula watoto, lililokula mtoto wa kwanza, likala mtoto wa pili, katika jina la Yesu Kristo, leo na lenyewe liliwe na moto wa nguvu za Roho Mtakatifu, liliwe na moto wa nguvu za Roho Mtakatifu. Lile joka ambalo linasimama kama mume wa huyu binti, na amuru sasa katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo, kuanzia sasa disappointments hazitakuwepo tena mwaka 2019 na maisha ya binti huyu yote, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo ndoa waliofunga kuzimu kwenye lango la maji, lango la baharini, hiyo ndoa tunaivunja, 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 tunaiharibu, tunaiangamiza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, tunamtoa katika jina la Yesu Kristo. Malaika mtoeni sasa, mtoeni, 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 na tunafunika hilo shimo kwa moto wa Roho Mtakatifu Katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote. Amen. Simama juu. Simama. Simama, simama, simama juu. Muda wetu sio rafiki sana. Unaitwa nani? Ongea kwa sauti.
Magdalena.
Nini kimetokea?
Hata sijui.
Hata hujui.
Yes.
Unaitwa Magdalena au Mwalimu Magdalena?
Mwalimu Magdalena.
Okay. Mwalimu Magdalena.
Yes.
Ulikuwa wapi? Ulijiona uko wapi?
Hata sijui. Sifahamu.
Nini kimetokea kwako?
Sasa hivi. Najiona tu nimekuwa mwepesi.
Ulijiona umekuwa
Nimekuwa mwepesi. Yaani mwili
mwepesi.
yaani niko stable, mwili ni yaani iko stable zaidi tofauti na awali. Nilivyokuwa.
Hongera. Hongera.
Asante.
Mwambie asante Bwana Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu Kristo.
Kwa kunifanya kuwa stable.
Kwa kunifanya Kuwa stable.
Kwa kunikomboa.
Kwa kunikomboa.
Kwa kuvua.
Kwa kuvua.
Mahusiano.
Mahusiano.
Kati yangu. Kati yangu.
Kati yangu.
Na lile joka.
Na lile joka.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa kunifungua.
Kwa kunifungua.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mlango wa kupata mume.
Mlango wa kupata mume.
Na kufika kwenye hatima ya kuoana.
Na kufika kwenye hatima ya kuoana.
Utafanyika sasa.
Utafanyika sasa.
Na watoto watapatikana.
Na watoto Watapatikana.
Kwa utukufu wa jina la Yesu.
Kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mzima kwa Yesu Kristo. Bado mzima kwa Yesu Kristo. Bado mzima kwa Yesu Kristo.
Yes, hapo wameshakusutia. Zile ngome zao zimevunjika sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Ndio hilo jamaa linang'oka. Ndio hilo. Hilo. Yes. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Bado mzima kwa Yesu Kristo.
Yes, Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Bado mzima. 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 Teketea! Teketea!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Teketea!
Kwa damu ya Yesu Kristo. Ni level nyingine ya ufalme, lakini Mungu anaiharibu. Nitakupa shuhuda kidogo utaelewa.
Teketea!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Teketea!
Kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Yes. Kwa kusudi hili mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Kwa kusudi hili mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Teketea!
Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani?
Toka haraka!
Sema haraka. Toka haraka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nani? Maana yake nini? Eh? Eh? Maana yake nini? Huyu nani wako? Nani wenu?
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Unajua mume wake juzi ananishuhudia, ananiambia ilikuwa ni juzi au jana? Juzi. Na walikuwa nyumbani tu wamelala. Ukamwambia azime taa. Alafu ile taa ikalizima. Amini ikalipuka. Yaani of course kuna hali fulani ambayo ilitokea hapo. Ulishawahi kufanya research uko ndani ya nyumba, alafu unaishi na roho nyingine ambazo kama mtu unasema zima taa, unashangaa taa imezima pap, na hamna mtu ambaye amenyanyuka, na mko wenyewe tu ndani ya nyumba. Of course hizi ni roho za wafu za kule Rombo ndizo ambazo zinamfuatilia.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunataka leo Mungu amalize kabisa kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Yes. Ehe.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Hao anaolilia hao ni watoto wa majoka ambao walikuwa wanazaliwa ndani ya tumbo lake. Sasa wamekatwa katwa. Kwa hiyo ndio maana hiyo ndio nguvu yao. Wanapozalisha wale watoto ndio nguvu yao. Sasa wamekatwa katwa tayari.
Teketea!
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, ninaamuru kuanzia sasa moto ulao kuanzia kwenye nywele, utosini mpaka kwenye nyayo, miguuni, moto ulao, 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 moto ulao,
Teketea!
katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu.
Teketea!
Katika jina la Yesu Kristo. Yule bibi ndio yule sasa. Unajua ametaja sasa alivyo, kwa hiyo ni kama vile umemleta kwenye sura yake halisi. Bibi anayevaa wajukuu. Wewe angalia mdomo wake utajua kwamba huyu ni bibi kabisa. Si unajua kwamba Bwana Yesu anamhitaji sasa hivi? Yes. Uzuri tu wa mapepo haya hayaongei Kirombo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu amempa neema, ni msomi mzuri wa degree level. Akienda kwenye interview hafiki kwenye interview. Akifika hawezi kujibu lolote kwenye interview. Lakini baada ya maombi juzi nyumbani kule Same, Mungu alipompa neema kwenda, ameitwa kwenye interview. Na alikuwa kila akiapply haitwi, na amefanya interview.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Pamoja na watoto wote uliokuwa unazalisha kwenye hii tumbo. Ng'oka nao sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka nao sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ng'oka nao sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ng'oka nao sasa kwa neno la Kristo. Ng'oka katika jina la Kristo. Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Ng'oka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ng'oka kwa neno la Kristo. Ng'oka kwa jina la Kristo. Ng'oka kwa damu ya Kristo. Achia! Achia mwili, achia mwili, achia, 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 achia. Come out! Come out! Mbona hata Bwana Yesu makofi jamani? Hebu mpe tena utukufu Bwana Yesu. Unaitwa nani?
Yusta.
Yusta. Hongera.
Asante.
Yusta, ulikuwa wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Hapa. Eh?
Hapa kanisani.
Nini kimetokea?
Tumbo. Tumbo lilikuwa linakaza.
Eh.
Ndio.
Linakaza. Linakazaje?
Lilikuwa linakaza kwa nguvu.
Eh. Tumbo tu.
Tumbo lilikuwa linakaza, alafu najisikia kupiga kelele.
Eh.
Eh.
Sasa ikawaje?
Nimeachia tu.
Kabisa.
Eh.
Au sababu ulikuwa umeshikwa? Au sababu ulikuwa umefungwa hiyo shuka?
Hapana, nimeachia ndo nikaweza kusimama.
Kweli?
Eh.
Haliumi sasa hivi?
Hapana.
Wala kiuno?
Hapana.
Mbona unahema?
Nimechoka.
Kulikuwa na nini? Hongera. Mwambie Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Mwambie Bwana Yesu Kristo asante.
Bwana Yesu Kristo asante.
Mwambie Bwana Yesu